Elekea mazoezini, tuko kwenye bajaji na dereva wetu namuona hapa. Niko na mkuu wa msafara Bwana Lameck Nyambaya. Baada ya Wahabeshi kumnyima gari, sasa tunatumia bajaji kuelekea uwanjani, lakini ananiambia umuhimu nini?
Ushindi muhimu.
Ushindi?
Ushindi muhimu.
Haya bwana, twende tukaone.
Haya ni mazoezi ya mwisho ya Yanga kabla ya mchezo wa kesho dhidi ya Wolaita Dicha. Ni katika uwanja wa mchezo ambao ni wa International Hawassa Stadium ambao ndo utatumika mchezo huu. Wakipasha misuli kwa nguvu kabisa kama inavyoonekana, tayari kwa mchezo wa kesho wa mwisho wa kutoa hatima kati ya timu ipi inaingia hatua ya makundi. Kumbuka mchezo huu ni kwamba Yanga itaingia ikiwa na faida ya magoli 2-0, kuweza kutafuta ushindi wowote au sare ya aina yoyote kuweza kusonga mbele. Kama unavyoona morali ni kubwa, wachezaji wanajituma wakihamasishana kuweza kufanya mazoezi ya nguvu kabla ya kuweza kupata matokeo mazuri hapo kesho. Hawa ni marefa wa mchezo wa kesho kutoka Uganda wakifanya mazoezi kabla ya kuelekea mechi ya Yanga kesho. Wamewasili jana hawa na sasa wanajifua kujiweka sawa tayari kwa mchezo wa kesho kati ya Wolaita Dicha dhidi ya Yanga. Kazi ya mwisho leo kwenye uwanja wa mchezo, maandalizi yakoje kwa ujumla?
Kimsingi kwanza nipende kumshukuru Mungu kuwa maandalizi yanaenda vizuri. Vijana wote ambao wapo huku, wachezaji wote tulionao wako salama kiafya, na kama umeona tumefanya mazoezi yanaenda vizuri. Kwa ujumla sisi tuko salama.
Mnapambana na Dicha ambao mchezo wa kwanza mnaingia na kumbukumbu ya ushindi wa magoli 2-0. Taswira ya mchezo huu inakuwaje?
Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kama ulivyoona Dicha ni timu nzuri, ina uwezo wa kucheza mpira na kikubwa watakuwa nyumbani. Nafikiri watakuja kwa nguvu ili wapate kusawazisha makosa wale wafanye. Lakini kama nilivyosema, sisi tumejiandaa vizuri jinsi ya kupambana. Kama nilivyosema, wachezaji wako salama. Kwa hiyo ninaamini kama Mwenyezi Mungu atatuamsha kesho wachezaji wote wakiwa salama ili tupate kupata machaguo sahihi ya kwenda kuwakilisha Yanga au jezi ya kijani na bendera ya timu ya taifa vile vile.
Ukiangalia kwa mchezo wa kesho, kwa kipi ambacho mnatakiwa kuwa nacho tahadhari juu ya wapinzani wenu mlivyouona jinsi mchezo wa kwanza?
Tahadhari, mimi nafikiri wao ni wazuri sana kwenye kucheza mpira na muda mwingine wanacheza mipira mirefu. Kwa hiyo tahadhari yetu sisi kubwa tunataka tuende nao hadi kufika kipindi cha kwanza wasipate goli la mapema, na vile vile sisi tutaingia kwa kasi ili tupate angalau hata goli la kwanza la mapema kama itawezekana, alafu baadaye iwe mechi imeisha, kwa sababu tukipata goli la mapema ita maana wao itawahitaji wapate magoli 4 zaidi ili waweze kutoka.
Kuna majeruhi yoyote kwenye kikosi chenu?
Hapana.
Kuwa msafara hapa kutoka TFF, umekuwa na mwanzo mpaka mwisho wa maandalizi ya Yanga kuelekea mchezo wa kesho, maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu kama mkuu wa msafara, naona vijana wapo vizuri, wamechangamka, tumeingia tangia juzi, jana tumefanya mazoezi vizuri, leo tumefanya mazoezi vizuri, wakishia Tanzania lazima tupite raundi hii. Na kesho ushindi upo.
Kipi kinakupa ujasiri wa kuiona Yanga imekamilika kuelekea mchezo wa kesho?
Yanga imekamilika, tumeungana kama TFF, tumeridhika na maandalizi waliofanya. Vijana tumejaribu kuongea nao, wapo wana morali ya hali ya juu sana, na wametuahidi kesho tutacheza mpira na tutapata ushindi. Ukiangalia sasa hivi Yanga ndio inawakilisha nchi. Tuongee habari za Yanga hapa, tuongee habari za nchi ya Tanzania. Lazima tuwe makini, tuombe dua Watanzania wote, tuombe dua tushinde mechi ya kesho.
Kulikuwa na taarifa kwamba kuna watu wawili watatu walikuwa wamezuiwa kwenye uwanja wa ndege wa Addis. Kipi ambacho kilifanyika na kilichoendelea?
Hao watu kweli walizuiwa uwanjani pale, lakini kutokana na jitihada za TFF tumeongea na FA hapa, hatimaye wakaja wakasaidia, wakaachiwa na wote tumejumuika pamoja.